Na kule kanda ya Ziwa, safari hii tutupie jicho pale mkoani Mara. Ukosefu wa matibabu ya uhakika kwa maelfu ya wakazi wa kijiji cha Bukama, kata ya Ikizu, wilayani Bunda mkoani Mara inatarajia kutoweka baada ya wahitimu wa shule sekondari Ikizu kuelekea kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kisasa ya shule hiyo uliofikia asilimia 53. Zahanati hiyo inayojengwa na wahitimu wa shule ya sekondari Ikizu wa kuanzia miaka 36 iliyopita inatarajia kugharimu shilingi milioni 180 hadi kukamilika kwake. Henry Kavirondo kwa mara nyingine tena, karibu.
Nyuma yangu ni jengo dogo lililokuwa likitumika kama zahanati hadi wakati huu, lakini kutokana na ongezeko la idadi ya watu katika kijiji hiki cha Bukama, wahitimu wa shule hii wakaona upo umuhimu wa ujenzi wa jengo jipya la zahanati ambalo litasheheni kila vifaa vya kutoa huduma bora za afya. Na leo dhamira yao imeweza kutimia, hii ikiwa ni ishara ya kurejesha shukrani zao, lakini pia upendo kwa wakazi wa kijiji hiki cha Bukama.
Tumeshatumia shilingi milioni zaidi ya 98, na leo katika shughuli ya leo tunashukuru Mungu tumeweza kuchangia zaidi ya milioni 30. Kwa hivyo tumebakiza uhitaji wa shilingi milioni 68.
Shule hii ilianzishwa mnamo mwaka 1912 ambapo leo kutokana na umuhimu wake, ukongwe wake, wanakutana wanafunzi waliohitimu miaka hiyo ili kuithaminisha.
Ikizu, Bwana katutendea maajabu.
Ninaamini ya kwamba wanafunzi wote waliosoma shule hii kwa miaka yote watakapopata taarifa, basi na wao waone kwamba wanaweza wakafanya jambo gani kwa ajili ya kusaidia kukamilisha jengo hilo.
Ambao wamepita katika shule ya sekondari Ikizu, ninawasihi kwa moyo mkunjufu kabisa kwamba wawe na moyo wa kujitoa kwa kupenda, kwa sababu hii ni kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya wengine.
Profesa Shukrani Manya ni mmoja kati ya wahitimu katika shule hii miaka kadhaa iliyopita, lakini pia ndiye aliyekuwa akiratibu shughuli hii ya ujenzi wa zahanati ya kisasa, mtazamaji unaoitazama nyuma yangu, akishirikiana na wahitimu wenzake wa miaka hiyo.
Tunachomshukuru Mungu ni kwamba hatimaye jamii ya Ikizu Sekondari na jamii ya kijiji cha Bukama kama ambavyo mmeona na vijiji vingine vinavyozunguka Salama A, Malambeka, Sarawe, vyote watakuja sasa kuhudumiwa katika jengo jipya zuri ambalo linaweza likawa linatoa huduma njema kuliko ile ambayo imekuwepo. Na kama mlivyoona kuna vyumba